Sawa. Wakili msomi Sabato Ngogo, nimekupigia kwa sababu kubwa mbili, lakini yote msingi wake upo kwa mujibu wa sheria zinazosimamia kesi mbalimbali mahakamani. Kuna steji ambayo imefikia kesi ya Mheshimiwa Lissu kama ambavyo umeona amekutwa na kesi ya kujibu. Kuna watu hawafahamu sheria, wanahisi labda ndo amekutwa na hatia. Tafsiri ikoje na hatua gani itafuata baada ya hapo?
Asante. Kwenye kesi za jinai huo ni utaratibu wa kawaida,
Mm.
na kukutwa na kesi ya kujibu maana yake si kwamba ana hatia.
Mm.
Hapana, ni utaratibu ambao upo kwenye sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai ile sura ya 20 kama ilivyofanyiwa marekebisho 2023,
Okay.
na huo utaratibu umekuwepo siku zote kwenye kila kesi ya jinai kwamba pale upande wa jamhuri unapofunga ushahidi wake,
Mm.
mahakama inawaruhusu jamhuri na mtuhumiwa kutoa hoja kusema, je, kwenye ushahidi uliotolewa kuna haja yani kwenye ushahidi uliotolewa, je, wameweza kuleta ushahidi ambao unaonesha mtuhumiwa ana kesi ya kujibu? Si kwamba wamemtia hatiani, hapana. Je, ushahidi uliopo unamhitaji yeye kujitetea? Labda tuweke kwenye swala hilo kwamba je, unamhitaji yeye kujitetea?
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo mahakama itatoa uamuzi, au hata bila kuwaruhusu jamhuri na mtuhumiwa kufanya hoja kama kuna kesi ya kujibu, mahakama yenyewe itatazama ushahidi uliopo au ushahidi ambao umetolewa na jamhuri unatosheleza kufanya mtuhumiwa ajitetee, kwa maana kwamba ana kesi ya kujibu.
Mm. Mm.
Basi mahakama itaangalia ule ushahidi uliopo kwa maoni yake na kwa misingi ya sheria, kuna kesi ya kujibu kwamba inamtaka sasa mtuhumiwa afanye utetezi. Kwa hiyo itamwambia kwamba bana, kwa ushahidi uliotolewa mahakama imeona kwamba kuna kesi ya kujibu, kwa hiyo itamjulisha utaratibu mwingine, na utaratibu inampa kwa kumwambia kama wakati wa kujitetea atatoa ushahidi wake chini ya kiapo au bila kiapo, sawa.
Ndio.
Lakini vile vile inampa haki ya kuita shahidi kama ana shahidi mwingine yoyote, kama ana shahidi mwingine au atajitetea yeye peke yake.
Mm. Labda vile vile.
Lakini vile vile kwenye haya masuala sasa itamuuliza yeye mwenyewe au wakili wake kwamba je, hizo haki za kutoa ushahidi chini ya kiapo au kuita mashahidi au kutokuita mashahidi watazi exercise au watafanya kama ambavyo imewaambia. Sababu pia ana haki ya kusema atatoa ushahidi wake lakini sio chini ya kiapo. Lakini hata kama akitoa ushahidi wake kama sio chini ya kiapo, pia vile vile ataulizwa tu maswali ya dodoso pia vile vile. Lakini pia ana haki ya kusema kwamba atatoa utetezi wake kwa kuita shahidi mwingine au atakuwa yeye mwenyewe. Kwa hiyo baada ya hapo sasa, baada ya mahakama kupitia ushahidi uliopo na utetezi uliotolewa kwake yeye mwenyewe au na mashahidi wake, ndo ita determine sasa au itatoa uamuzi wa mwisho, je, ana hatia au amekutwa na hatia?
Mm.
Kwa mpaka utetezi umalizike, ndipo mahakama itaweza kutoa maamuzi au uamuzi wa kusema kama amekutwa na hatia au hajakutwa na hatia.
Okay, sawa. Katika hii huo ufafanuzi uliotupatia, kwanza kutoa Ushahidi chini ya kiapo tafsiri yake ni nini? Lakini cha pili kwenye kuwaita mashahidi, tumeona miongoni mwa mashahidi ambao Mheshimiwa Lissu ameeleza kwamba wapewe taarifa kwamba watakuja kutoa ushahidi wa kumtetea yeye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, sheria inasemaje juu ya shahidi kwamba akiitwa au akipewa wito ni lazima afike mahakamani?
Kwa upande wa mashahidi,
Mm,
mtuhumiwa yeye ndo anajua mashahidi wake ni wapi watakao kuja kumsaidia kutoa ushahidi wa utetezi.
mm, mm,
Sasa kama amemtaja rais wa nchi, rais kwenye kesi yake anaweza akaja akatoa ushahidi, lakini si mtu ambaye anaweza akalazimishwa. Kwa kitaalamu anasema sio compelled witness. Maana kuna mashahidi ambao ni wakisemwa lazima waje au ni mashahidi wa kulazimishwa lazima waje, na kuna wale ambao hawawezi wakalazimishwa.
mm.
Kwa hiyo kwa ishu kama ya Mheshimiwa Rais sio compelled witness, kwa hiyo mahakama haiwezi kumlazimisha. Lakini kama wito kupelekewa, anapelekewa. Kwa hiyo asipokuja, mahakama haiwezi kumlazimisha.
Kwenye hizo aina mbili za hao mashahidi ni aina, yani tunasemaje huyu ni lazima alazimishwe na huyu sio lazima alazimishwe?
Yule anayelazimishwa ni yule ambaye kwa mtazamo wa mahakama ushahidi wake ni wa muhimu sana kwenye hiyo kesi na hawezi akakosa, ndo analazimishwa. Lakini kwa mtazamo wa mahakama ikiona kwamba ushahidi wake sio wa muhimu sana kwa mujibu wa huyo anayemuita, akiona atakavyoongea, kwa mujibu wa huyo anayemuita, ikionekana sio wa muhimu sana, kwa hiyo hawezi wakamlazimisha pia.
Mm. Umuhimu si anayeona ni yule ambaye anamhitaji, yani hapa Mheshimiwa Lissu yeye ndo anayeona umuhimu. Mahakama inakujaje kuona kwamba ushahidi sio wa muhimu, wakati Mheshimiwa Lissu yeye labda ameona kwamba huyu ni miongoni mwa watu wakija, mimi nitakuwa huru kutokana na ushahidi aliyoutoa, na kwa aina ya kesi asipokuja huyu labda nitakutwa na hukumu ambayo itanikuta na hatia kutokana na yeye kukosekana kwenye ushahidi. Mahakama inajiridhishaje kwamba huyu ni wa muhimu na huyu sio wa muhimu, wakati mteja mwenyewe au mwenye kesi mwenyewe anasema huyu ni wa muhimu kwangu, na amesema yeye ndo shahidi wake au katika mashahidi wake amemtaja hadi hadharani, huenda kwake ni wa muhimu kuliko wengine wote ambao hajawataja hadharani.
Kwa yule wa muhimu au ambaye anaweza kulazimishwa ni yule ambaye labda kwenye mwenendo au kwenye kosa linafanyika au alikuwepo au alikuwa anashuhudia au alikuwa sehemu moja, umeelewa eh?
Ndio.
Alihusika kwa namna moja nyingine wakati kitendo kimefanyika au kosa limefanyika, kwamba walikuwa naye. Kwa hiyo anakuwa ni wa muhimu kuja kutuambia bana, kweli kipindi huyu mtu anatenda hili kosa, je, ni kweli alitenda au alichokifanya ilikuwa ni kosa au si kosa?
Okay. Kwa hiyo katika mazingira hayo ndiyo mahakama, kwani kuna utaratibu wa kuiandikia labda mahakama kwamba huyu namuhitaji kwa sababu moja mbili tatu, alafu mahakama yenyewe ndo ipime hizo sababu za wewe kumhitaji au inakuwaje? Kwa sababu si huwaga tunaona tu mashahidi wameshafika mbele ya chumba cha mahakama na kutoa ushahidi wake. Kuna taarifa zozote ambazo zinawasilishwa mahakamani za kuonyesha uzito wa huyo shahidi anayepelekwa kwa mahakama ili mahakama iamue aje au asije?
Ushahidi wa kulazimishwa au kutokulazimishwa mara nyingi haiko practical sana kwa utetezi.
Mm.
Yaani sijawahi kuona inakuwa practical sana kwenye utetezi, lakini mara nyingi ni kwa jamhuri, wao ndo inakuwa more practical,
Okay. Mm. Okay.
sababu wao ndo wana jukumu la kuthibitisha
Mm.
pasipo shaka kosa la mtuhumiwa, lakini wewe ambao unajitetea sio muhimu sana au hawezi kuwa compelled kuja.
Mm.
Kwenye kesi kama hiyo, kwa sababu wewe kazi yako ni kutoa ushahidi ambao utaonyesha kwamba unatia mashaka kwenye ushahidi uliotolewa na jamhuri.
Okay. Moja pia ya haki za shahidi pia kwenye sheria wanasema ana haki ya kutokulazimishwa kutoa ushahidi wake. Hapa ina apply vipi ikiwa mahakama inamlazimisha?
Sasa hapana, mahakama haikulazimishi kutoa ushahidi kwa sababu kwa mujibu wa hizo taratibu nilizokuambia, ukisoma kifungu cha 248 kinamruhusu mtuhumiwa ambaye amekutwa na kesi ya kujibu aidha kutoa ushahidi au kutokutoa ushahidi, ni haki yake pia. Kwa hiyo haimlazimishi, haiwezi kumlazimisha. Kwa hiyo akiopti kwamba atatoa ushahidi, ndo ataieleza mahakama atatoa ushahidi chini ya kiapo au sio chini ya kiapo, na kama anataka kuwaita mashahidi wengine atasema pia.
Na kwa mujibu
Lakini kwa namna ya kesi ya Lissu ilivyo, si unajua ni kesi ambayo ilianza, ni kesi ya uhaini, kwa hiyo tunaita ni zile capital offenses. Kwa hiyo ina maana ilianza kwenye hatua za chini,
Ndio.
tunaita preliminary inquiry, mahakama ya chini. Kwa kipindi mkiwa mnafanya ile komito ili shauri lake lije kusikilizwa High Court, unakuta mnataja mashahidi wenu. Kwa nadhani naye alimtaja kule tangia mwanzo.
Alimtaja kuanzia mwanzo kuonyesha kwamba huyu ni shahidi wa muhimu sana.
Shahidi wa muhimu sana, lakini sasa kwa nature ya shahidi hawezi akalazimishwa kuja,
Kwa hii sheria ina nature yake, haiapply kwa watu wote au ni nini?
hata kwa wewe tu. Unajua muda mwingine hata wewe mke wako hawezi kulazimishwa kuja kutolea ushahidi.
Okay. Kwa ile nature ya mwanzo ulioeleza kwamba mazingira ya ushahidi uliotolewa na huyo shahidi labda hajaonekana kwamba wakati tendo lina au tukio linalokuweka kwenye mashtaka linafanyika, yeye hakuwepo katika mazingira hayo, sio?
Yes.
Lakini msingi wa Lissu anasema kwamba labda mwanzoni niliwahi kumsikia kwamba kesi ya uhaini ni ya kumpindua rais wa nchi, labda ndipo ambapo inaangukia sababu ya yeye kutaka anayetaka kupinduliwa aende akathibitishe, je, alitaka kupinduliwa kwa namna gani? Kwa sababu hamna uhaini ambao haumuhusishi mkuu wa nchi.
Ni sawa, namna ya hiyo ni linamhusisha mkuu wa nchi, lakini unajua aliyemshtaki sio mkuu wa nchi. Aliyemshtaki ni jamhuri ya
Ni jamhuri. Na angemshtaki pia asingemuita kama shahidi, nafikiri pia.
nani?
Nasema pia angekuwa ameshtakiwa na mkuu wa nchi asingemtumia kama shahidi kwa upande wake, kwa sababu mtu anamuita mtu shahidi ili akamtetea awe huru, sio?
Yeah, yes, kabisa.
Na katika huo msingi tafsiri yake Mheshimiwa Lissu anaamini Mheshimiwa Rais akienda atamtetea yeye awe huru, sio kumuongezea ugumu wa kesi yake.
Sasa yeye ndo alikuwa kwenye kesi yake na yeye ndo amekuwa kwenye mwenendo wa kesi na tangia mwanzo yeye ndo ameona, yeye ndo anaona umuhimu wa huyo shahidi. Sasa unajua pia shahidi ili aje kutolea ushahidi ni lazima muwe mmekubaliana. Kwa hiyo kama hawajakubaliana, mahakama haiwezi kumlazimisha.
Na katika huko kukubaliana, tafsiri yake katika hii hatua ya kujitetea, yani naamini misingi ya kujitetea hata kwenye sheria, naamini mnavyoandaa mashahidi ni lengo kuwa kumsaidia anayeshtakiwa kuwa huru, sio? Kwa hiyo tafsiri yake yeye anaamini kwamba kila shahidi anayemleta atakuwa upande wake, sio? Au wakati mwingine unaweza ukamleta shahidi ambaye hata hayuko upande wako ili tu kupata nafasi ya kuwa huru.
Sasa ukimleta shahidi ambaye hayuko upande wako, ina maana huyo anakuwa ni hostile. Kwa siku zote Unajua siku nyingine unaweza ukamleta shahidi ambaye unaamini upande wako, lakini akawa hayuko upande wako. Kwa hiyo ukishaona hayuko upande wako, inabidi uiombe mahakama imdeclare yule mtu kwamba ni hostile, kama amekugeuka.
Okay. Amekugeuka.
Ili sasa wewe umhoji maswali ya dodosa.
Kwa hiyo katika hii
Lakini sasa ili usifike huko kote, unamleta shahidi ambaye unajua kwamba yuko upande wako na anaweza akakutolea ushahidi wako mzuri.
Kwa hiyo kwa kifupi, katika hatua hii katika taratibu hizi za kisheria tunaweza kusema kwamba mshtakiwa ambaye ni Mheshimiwa Lissu anaamini Mheshimiwa Rais yuko upande wake, ndio maana akamuomba kuwa miongoni mwa mashahidi, kwamba anaamini huyu hawezi kuwa nje ya upande wake.
Ya, yeye mpaka amefika hatua ya kusema kwamba ni shahidi wake, yeye anaamini hivyo. Kwa hiyo wengine sisi ni third party, hatujui, hatuwezi kuwa kwenye imani yake. Yeah.
Sawa, katika hili sasa tunamaliza kwa kusema je, hapa ikitokea amekubali kwenda au hilo ombi lake limelazimisha, mahakama imelazimisha litekelezwe, ataenda rais kama rais, kwa maana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, ama itaenda ofisi kwa maana ya ofisi itateua mtu wa kumwakilisha yeye? Hapa anaitakiwa ni yeye kama yeye ama ofisi ndo inayotakiwa, kwa maana mtu yoyote akitoka ofisi ya Mheshimiwa Rais ndo anakuwa ni rais pia, kwa maana ametokea kwenye position yake.
Nadhani Lissu mwenyewe amekuwa specific, hajataja ofisi ya rais, amemtaja mtu specific. Na kwenye ushahidi huwezi ukaenda kumtolea mtu ushahidi kwa niaba.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kama akitaka aende anaweza, mahakama haitamzuia, lakini pia akitaka kama haendi, mahakama haiwezi mlazimisha.
Okay. Okay. Kwa mwisho kabisa hapo kwenye huo ushahidi, of course umeshaifafanuliwa vizuri kwamba ikitokea ameenda akatoa ushahidi ambao hauko upande wake Lissu, ambaye anaamini kwamba utamsaidia, anaweza kuiomba mahakama iufute huo ushahidi na kusema kwamba huyu shahidi amenigeuka, si ndio?
Yeah. Na ataiomba mahakama imdeclare hostile.
Ambayo tafsiri yake ni kwamba
Ikimdeclare hostile ni kwamba ni katika tafasiri ya ni fasisi, sijui fasisi ya, yani direct translation ya moja kwa moja rahisi sana ni kwamba shahidi amekengeuka.
Okay.
Kwa hiyo unapewa haki ya kumhoji maswali ya dodosa.
Ambayo hiyo ina faida kwa aliyemuita au ni hasara kwa aliyemuita ikiwa shahidi atakengeuka?
Ni hasara kwa sababu mahakama haitazingatia ushahidi wake.
Okay. Mwisho kabisa, tutachukua siku nyingi kushuhudia hiyo au kwa katika hii hatua inayofuatia huenda ikawa ni muda mfupi na hukumu ikatoka.
Sasa hiyo itategemeana na vikao vya mahakama walivyopanga.
Okay.
Nadhani leo watakuwa wameipa amri kwamba utetezi uanze lini.
Okay.
Kwa hiyo kwa sababu ni kikao cha mahakama ambacho kinasikiliza hiyo kesi mahususi kwa ajili ya kusikiliza hiyo kesi. Kwa hiyo haitakuwa muda mrefu, kesho na kesho. Kwa hiyo siku ambao wameipanga, naamini kuna siku watakuwa wameipanga, japo sikuipata vizuri ni siku gani, lakini kuna tarehe ambayo watakuwa wamepanga kwa ajili ya kesi kuendelea na utetezi.
Sawa, nikushukuru sana wakili msomi Sabato Ngogo.
Karibu, karibu, karibu sana.
Je, wewe ni mwanafunzi uliyemaliza form 6 au diploma na unaifikiria mbali? Je, azima yako ni kusoma katika chuo kikuu cha kimataifa na kupata uzoefu wa dunia nzima na kufungua fursa zisizo na mipaka? Eurasia iliyosajiliwa na TCU ni mshirika wako unayemwamini hapa hapa Tanzania. Sisi ni wataalamu wa kuunganisha wanafunzi wa Kitanzania wenye malengo na vyuo vikuu bora na kozi bora zaidi duniani kote, kuanzia China, India, Malaysia, Canada, UK na kwingineko. Tunatoa mwongozo wa kibinafsi kwa kila hatua, kuchagua kozi sahihi, kurahisisha maombi, kupata scholarships na hata kusaidia masuala ya visa. Usiruhusu ndoto zako za kusomea kozi unayoipenda zibaki ndoto. Tembelea Eurasia leo usomee kozi sahihi ya ndoto zako. Tupo Sky City Mall, floor ya 4, barabara ya ardhi, karibu na Mlimani City. Na kwa Dodoma tupo karibu Karibu na ofisi za mkuu wa mkoa. Kwa mawasiliano zaidi 0765 627 770 au 0663 482 323. Eurasia, tutakuunganisha na tutakusimamia.